Hii ni exclusive interview ya Bongo Trendy, wananiita Maka Teacher, lakini niko na mwanangu kabisa wa Faida Sajenti. Leo tuna mengi sana, tunaenda kusikiliza mziki mzuri ambao mwanangu anaufanya kwenye upande wa Singeli, lakini I'm sure tunamsupport na tunapenda kile ambacho anachokifanya. Sajenti, mambo vipi?
Kama blessing.
Mzuka mwanangu. Na hili ambalo linaendelea kwenye upande mzima wa tasnia yako ya mziki, kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa nakuona uko na Paten na mlikuwa mnafanya makubwa sana. Pesa ambayo kitu ambacho kimewapeleka sana ni ngoma ambayo sasa hivi inazungumzwa kwamba ndio ilikuwa ni chanzo. Mimi nataka nifahamu kutoka kwako, kwa sababu Paten mimi nimezungumza naye na naenda kufanya naye interview, lakini sasa hivi niko na Sergeant. Nataka nielewe source kubwa ya shida hii ambayo watu wanaiona kwenye mitandao ya kijamii, lakini mara nyingi nikiona interview zako wewe umekuwa ni mtu wa kusema hapana, mimi niko sawa na hatuna tatizo lolote.
Labda yeye kwake yeye alivyokuwa anaona labda hela inagawanywa kwenye mambo mengi, kwenye kuvaa, kwenye nauli, labda kwenye kujibrandi, promo nini, labda akawa anaona hela ina tuna nini tunamtapeli, labda ndo alikuwa anaona hivyo.
Kwa nini kuwe na conflict hapa wakati mimi na kila kitu nakiona?
Tunagawana sawa, ila kuna hela nyingine lazima
Iende kwenye kupromote kazi yenu.
ya kujipromote wenyewe na kujisupport wenyewe. Maana sio mtu eti atakusupport tu, lazima kuna akiba uiweke. Hata siku ukidondoka itakusaidia hiyo hiyo. Ya labda ndo alikuwa anaona labda sisi hela tunakula.
Na ule mchongo wa 20,000 ulikuwa kweli, lakini
20,000 kwa mimi, na mimi mbona sijalalamika sasa kama tumepewa
ila ulikuwa ni mchongo wa 20,000 kweli?
Sasa kwa nini mimi sijalalamika? Kama kweli tuligawa 20,000 na mimi si ningelalamika.
Sasa source ya yeye anachosema kwamba inaonekana wewe upande wa pili, kwa sababu upo karibu na ndugu yangu hapo meneja, kwamba huenda kuna fungu lako linatengwa, lakini kwenye 20,000 inaonekana 20,000 tu.
Hapana, sasa mtu unaishi naye, hiyo hela tunatoa saa ngapi? Tunaishi na wewe, unajua asili zetu, unajua asili zako. Hiyo hela tunatumia saa ngapi ambayo tunakutapeli? Na tuwezi tukakutapeli wote, tuna force na wote tumetoka katika familia za Kiswahilini. Ya, tunapambania.
Lakini inaonekana kwamba kipindi mko pamoja wewe ulikuwa na power sana. Yaani power yako ilikuwa kubwa sana hadi kwa wananchi. Yaani wewe watu walikuwa wamekuwekea nguvu kubwa na masikio. Yeye kama walikuwa watu hawamtegei, yani hawamwekei sikio kabisa, wewe ndio ulikuwa unafuatiliwa sana.
Ya. Watu kweli walikuwa wananifuatilia, lakini nia yetu sisi ni kufika sehemu fulani. Ya, nia yetu sisi kufika sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana ndugu yangu naye kusikika. Ya. Maana sijalizika mimi eti kusikika mwenyewe. Hata mablaza zetu wenyewe nao walikuwa wanapenda wenzao nao wasikie. Ya, kwa hiyo mimi nimefurahi sana kufanya collab na Sister Zuchu dada yetu. Ya, nimefurahi sana support yake.
Sasa mimi hapo hapo kwenye hilo swala la wewe kufly, why hii furaha yako inaonekana kwako wewe tu? Yeye kama ni mtu ambaye anaendelea kuonyesha kwamba yeye hataki kabisa ukaribu wako na yeye.
Sasa sijajua sasa kwa yeye
Sababu je, mpaka amekuimba kuna ngoma umeona kabisa walikuwa sio wanasema sio mlikuwa mnamfanya nini? Yaani vitu ambavyo vilikuwa ni personal, lakini sasa hivi imeenda kwenye public.
labda yeye, yani watu wasichokielewa ile ni mistari tu ya nyimbo. Kama nikitunga niko na demu wangu Mwajuma, kwani Mwajuma niko naye kweli? Yes, ni mistari tu ya nyimbo. Yeah, labda ni mistari tu ya nyimbo watu wakaingia kweli wakazani serious. Yeah.
Mna chati au kuwasiliana?
Yeah. Nilimpigia akaniambia hajanitafuta, nitafuta ila hajanitafuta.
Ulimpigia leo au siku gani?
Yeah. Muda kidogo.
Muda.
Yeah.
Sawa, hebu tuibariki hii ngoma ambayo ametoa na Zuchu ambayo sasa hivi inafanya vizuri. Kwako wewe unaipa ngapi? Kwa sababu ni mwandishi bora unajua.
Yeah, asilimia mia mia.
Mwandishi mzuri sana.
Yeah, ngoma kali. Ngoma kali. Yeah, mistari yake mizuri, mashairi yake makali. Yeah, nimeipenda mwenyewe. Muda wote naisikilizaga. Yeah, naisikilizaga.
Na umeibless kabisa.
Yeah.
Ikitokea sasa akasema bwana, sasa hivi mimi na mwanangu tumeyamaliza na tuko sawa, meneja labda naye akaitwa mkayamaliza haya maswala. Bwana, tunataka hii ngoma ambayo sasa hivi na Zuchu tumeifanya na mwanangu Sajenti humu tuirudie, tuikazie, kwa sababu naamini kabisa mlivyokuwa mko wawili kuna power fulani mlikuwa nayo. Kuna bless yote kutoka kwako?
Yeah, lazima nitatia nguvu. Hauwezi ukawapinga. Sasa familia. Yeah.
Sababu ukiangalia umri wako na kile ambacho unakifanya ni kikubwa sana.
Na muziki mimi nilianza kipindi nipo nyumbani. Yeah, nyumbani kwetu ndo alianza kujua kipaji changu. Yeah.
Kwa hiyo wazazi, bless my brother na watu wengine ambao toka uko mdogo anajua kabisa huyu mtoto nini anachokifanya.
Yeah.
Nyumbani wapi?
Buguruni.
Buguruni.
Yeah.
Okay.
Nataka nifahamu mazingira ya nyumbani pale mtaani kipindi unaanza sasa kukua, watu wanaanza kujua kabisa kwamba hapa sasa Sajenti anaenda mjini. Mapokeo yao yalikuwaje?
Hamna mshangao mkubwa kwa sababu nyumbani kwetu mafadha zangu wote walikuwa wanafanya mziki. Kwa hiyo mashangao ya mtaani kwa soma kubwa sana. Yeah.
Sawa, nataka nifahamu hili hapa. Hatua ya kwanza kabisa ya Sajenti kwenye mziki, kwa sababu mimi najua nimeanza kuona clip zile zilizokuwa zinatamba zile DX na nini na nini. Nataka nielewe hatua yako ya kwanza, unasema da, hapa saizi naanza kujiona kabisa, naanza kujipata.
Yeah, niliachia kuna kipindi niliachia ngoma yangu inaitwa Tajiri, ya ndio ilionileta mjini.
Naitwa Tajiri.
Yeah.
Ulifanya wapi?
Kwa Doniki wangu.
Ndio ni kiwango, okay.
Yeah.
Hiyo ndio ilikupeleka sasa.
Yeah.
Ukasema hapa saizi naanza kujipata.
Yeah.
Kukutana na meneja yako ambaye mimi nadhani lazima nizungumze naye kwa sababu na mapenzi naye pia, kwa sababu nimejaribu pia kumfuatilia kwenye baadhi ya interview, yuko very clear. Nataka naye nizungumze naye baada ya kumaliza naye. Kukutana naye ilikuwa ni muda gani?
Kitambo kidogo.
Kama miaka mingapi?
So miaka mingi. Yeah. Yaani kwa kukutana ni kitambo, ila yani kwa kumilikiana sasa. Kwa sababu kuna matatizo yalitokea, kuna watu walikuwa wananimiliki. Yaani alikuwa anakwenda kama official DJ Mdogo Sajent. Yeah. Ila kuna watu walinipiga chenga kidogo. Yeah.
Yeye alikuwa anaona hayo matukio.
Yeah.
Okay, hapo hapo kwenye hilo. Wewe nini ulichokiona kwake kinakufaa kuwa meneja? Kwa sababu mwanzo unaniambia alikuwa kama official DJ wa kwako, lakini kutoka kwenye official DJ sasa hivi tunamuona yeye ndo amekabidhiwa madaraka mazima ya Dogo Sajent. Nini ulikiona kwake ukasema hapana, huyu bwana ana nidhamu, ana kila kitu cha kuwa meneja wangu?
Kwa sababu unaishi naye vizuri. Yeah. Tupo hapo hapo kwao kwa sababu kambi yenyewe nyumbani kwao, kwao hapo pisi. Yeah, akaona bora hata nibaki tu hapo hapo. Yeah.
Yaani unaniambia hapo ambapo unakofanya music na unakokaa sasa hivi ndo kwa jamaa haya.
Yeah.
Yaani yeye kila kitu yeye ndo anakifanya sasa hivi. Sawa. Kipindi ambacho unaanza kufanya naye kazi, mipango yake, mikakati yake na wewe unavyomuona mpaka sasa hivi, unamuona wapi kama meneja?
Yeah, kuna mikakati yake ni mikubwa na tunapanga vitu vingi vya kuua mji, unajua. Yaani kila siku mashambulizi tu. Yeah.
Bongo Trendy TV.